Kwenye urine kama sample nyingine. Kwenye urine tuna vitu 10 ambao ni basic ambao tunaweza tukavikuta. Tunaweza kukutana na bacteria, tukapata parasite inaitwa Schistosoma haematobium, tukapata yeast cell, tukapata Trichomonas vaginalis, tukapata sperm cell, tukapata crystals, tukapata epithelial cells, tukapata casts za aina mbalimbali, tukapata red blood cells, white blood cell, ambazo hizi zote ni abnormal markers ambazo tukizikuta kwenye urine inaweza ikaindicate pathogenic. Ingawa hapa tunaongelea kuhusu parasitology, kwa hiyo tuta rely sana kwenye parasites, lakini ukiziona hizi ukiwa unafanya urinalysis huwezi kuzikwepa kuziripoti kwa sababu bado ni indicator ya kwamba kuna shida kwenye mfumo wako wa mwili. Kwa hiyo sampuli ya urine tukichukua tunatarajia kukutana na vitu hivyo, ingawa kwa tafiti ambazo zimeonyesha kuna aberrant, kuna vitu ambavyo ni erratic ambavyo unavikuta accidental vinapatikana vya aina tofauti na hivi ambavyo vimekuwa mentioned hapa. Kwa hiyo hebu tuende. Ukiangalia two examples of urine parasites, mifano miwili ya msingi kabisa ya urine parasites ni kama vile tunavyosema Schistosoma haematobium ambayo inasababisha urinary bilharziasis, ama sema ni kichocho hiki ambacho kinashika kwenye njia ya mkojo. Lakini pia tuna Trichomonas vaginalis ambayo inasababisha trichomoniasis, au kina Trichomonas vaginalis wana flagella, wana move, kwa hiyo wanasababisha trichomoniasis. Pia tuna non parasite features. Non parasite features nazo ziko za aina mbalimbali, vitu ambavyo sio parasite lakini tunavikuta kwenye urine na vina indication kwamba kuna pathological case, kuna shida kwenye mwili. Kwa non parasite kama vile tunakuta pus cells, hizi white blood cell kama vile watu ambao wanakuta wana UTI, urinary tract infection, inaitwa pus cells. Pus cells kama dead white blood cell. Kwa hiyo tunaweza kukutana nazo kwa unafanya urinalysis, ingawa mara nyingi ina indicate sana bacterial infection. Lakini tukija kuna red blood cells. Kwa hiyo red blood cells au tunasema ni RBCs. Hizi RBCs pia tunaweza tukakutana nazo ambazo zinaweza zikaindicate markers mbalimbali kama vile mtu akiwa na Schistosoma haematobium au unaita kichocho, unaita bilharziasis, pia inaweza ikawa indicated kwa kutumia hawa red blood cell. Tukikuta red blood cell kwenye microscope, basi inaweza ikatupa indications au criteria kwamba hapa likely kuna Schistosoma haematobium au character nyingine ambazo zinaweza zikaendana, lakini kuna mambo yanahusiana pia na kidney failure na vitu vya namna hivyo, namna kama hizo ambazo zinaweza zikawa presented na red blood cells. Lakini pia tuna sperm cells. Sperm cells unaweza ukazikuta kwa mfano forensic, kwa mfano tunachukua urine ya mwanamke binti mdogo, labda tukifanya analysis kwa microscope tunaweza kukutana sperm cell, ni one of indication kwamba inawezekana kweli alifanywa raping, alibakwa wherever, au kama mtu amebakwa wherever, tunaweza kukuta sperm cells kutoka kwenye urine, au tukakuta hizi sperm cells kama normal kwa mwanaume akawa kwenye normal discharge, ukakuta kwenye urine yake bado ikawa ni swala la kawaida tu. Kwa hiyo kuna ambazo zinaweza kuwa kawaida, kuna nyingine zikawa ni indication ya forensic cases na kuonyesha vitu mbalimbali. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaweza tukakutana nazo mara chache, tunaweza tukakutana nazo kwenye urine ya mwanaume, lakini mara chache pia zaidi tunaweza kukutana nayo kwenye urine ya mwanamke. Kwa hiyo hizo ni sperm cells. Lakini pia tuna yeast cells ambao ni fungus hawa, ambao ni cellular fungus, lakini pia tuna epithelial cells hizi hapa. Epithelial zipo pale kwa ajili ya kuonyesha kama kuna degeneration ya part ya ile urinary system. Lakini kuna bacteria, tunaweza kukutana pia na bacteria ambao sio pata parasitology lakini ni non parasites. Pia tunaweza tukakutana na vitu vya namna hiyo. Kama kuna kitu kinaitwa urine cast. Urine cast, zipo cast za aina mbalimbali ambazo tunaweza tukakutana nayo. Hii cast ni kama vile mkusanyiko wa ambao unatokana na kubomoka kwa sehemu fulani ya mwili. Kwa hiyo ikibomoka sehemu fulani ya mwili inaweza ikatuletea hizi tunaita hizi cast. Kwa hiyo particularly kwenye urinary system, kama zile seli zile kuta zake zikabomoka, basi mwisho wa siku inaweza ikatupa cast za aina mbalimbali ambazo tunaweza tukawa na granular cast, tukawa na hyaline cast, lakini pia at the same time tukawa na cellular cast, tukawa na wax cast, lakini pia tuna crystals ambao ni category nyingine hii ya non parasites ambayo tunaweza kuikuta kwenye urine, ambapo crystals ni vipande vipande hivi kama vya madini au vipande vipande hivi vya crystals, vipande vipande vya mawe ambao tunavikuta kwa wale ambao wana matatizo ya kidney stone ambao tunakuwa ni mawe kwenye figo. Kwa hiyo kuna vipande vipande vile vinakatika alafu vinatoka na urine, baadaye tunavikuta kwenye urine ambavyo vinakuwa vya aina tofauti tofauti. Kwa hiyo aina zake ni kama vile tunavyosema sulfonamide crystal tunavyoziona kwenye microscope, lakini pia tuna cholesterol crystal, tuna tyrosine crystal, kuna struvite crystals, tuna bilirubin crystals, tuna calcium carbonate crystals, lakini tuna amorphous phosphate crystals, tuna calcium oxalate crystals, lakini tuna ammonium urate, kuna tunasema ammonium biurate crystals, tuna cystine crystals, lakini pia tuna triple phosphate crystals, tuna drug associated crystals ambazo zinahusiana na aina fulani fulani, aina mbalimbali za dawa ambazo tunazitumia kila siku.
Basi tuendelee kujifunza kupitia Saniru TV. Mimi naitwa Saniru Bia Kimweri, ni mtaaluma wa maabara tiba, Grow Up in Laboratory Medicine. Asanteni sana.